Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kitu huwa nakumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tulikuwa tunaambiwa wewe kifungo chako ni hiki, yule mwingine kifungo chako ni hiki. Kifungo changu huwa nakiweka mpaka wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio msingi wangu, nikianza kuhubiri nazingatia pale, sababu sijui yule pastor kwa nini alinipa hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikumwambia anipe hiyo kifungo, lakini yeye alinipa kwamba sasa hii ni kifungo chako. Yaani tulikuwa tunaambiwa ni msingi wako wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaambiwa ni msingi. Sasa mimi sasa nazingatia, kwa hiyo niliambiwa ni msingi wangu wa wokovu. Sasa nikihubiri lazima nizingatie huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mstari unasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa na huo msingi, sasa nikaambia huo ndio msingi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa mimi nilipoingia katika utumishi nazingatia mpaka huo mstari kwamba kila mtu anayemwamini Kristo asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ndio msingi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipewa, mimi siangalii nani alinipa, lakini sasa naangalia neno la Mungu halitoki bure, na kwa vile nilipewa, kila mtu amwaminie asipotee, ili awe na uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nikihubiri, ninahubiri ili wale wanaomwamini wasipotee, ili wawe na uzima wa milele. Sababu huo mstari nilipewa nikiwa na miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa nikiwa na miaka mingapi? 12. Siku ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kwetu si kubatizwa kama huku naona huku. Kule kwetu kama unaenda kubatizwa, tunakaa kwa maombi wiki moja. Si tuko kwako nyumbani, tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kule maombi ilikuwa inafanywa na watu wameamini na wanajua unajitakasa, mpaka unakuta mtu analia mwenyewe. Sababu unaambiwa ukiacha dhambi hata moja, maji itakunyonga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli maji ilikuwa inanyonga watu, sababu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ikishanyonga mtu, wanamtoa, wanamuweka nje, wanauliza kwani nini hukutubu? Nilikuwa na boyfriend wangu pale, niliogopa kutubu. Sababu tayari ameshanyongwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wewe unalala kwako, unatokea tu kwako, umegombana alafu unaenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tumewekwa katika msingi, na nilipopewa huo mstari nikaambiwa huu ndio msingi wako wa wokovu. Sasa kufikia sasa na mimi natangaza nikifikiria huo mfungo kwamba niliambiwa huu ndio msingi wangu wa nini? Wa wokovu. Ili kila mtu, si kuambiwa mwanaume, si kuambiwa mwanamke, si kuambiwa mtoto, si kuambiwa babu, si kuambiwa nani. Niliambiwa kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimesimama na kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Kwa hiyo ninapohubiri sitaki nikuhubirie maneno yangu ili upotee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhubiria ile ya Mungu ili ukiamini wewe usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutangaza neno ujue ya kwamba kwa vile mimi ninatamani nyinyi muwe watumishi, hata ukiwa mtumishi kuniliko mimi sina shida. Sababu mimi ninasimama kwamba kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe mtumishi mkubwa kuniliko, mimi sina shida. Mimi niko kwa nafasi yangu ile Mungu amenipa, kale kaneema kadogo Mungu amenipa nikatumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Na ujue ya kwamba wewe ukishasimama unataka kutumika, ujue kuna vitu vingi vitajaribu kukushusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kwa vile sasa wewe ni mtumishi, sasa mimi sasa si niko sawa, hakuna mtu anafaa kuniongelea vitina. Vitina vitakuja ili huo utumishi wako ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo uwe uko tayari, na hata ukisikia fulani amesema, usiwe na haraka wa kusema fulani nilisikia ulisema, kesi kesi, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukisikia fulani amesema, uende kesi. Sasa tuseme kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Vile niliwaambia hapa Eldoro, zile roho ambazo zimetawala, roho ya kwanza ni ya kiganga na ya kichawi, na ndio niliikuta ikiwa juu sana, na ndio maana nilikasirika na wao kuona mchawi ako mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mambo ya kiroho. Ukimwangalia katika ulimwengu huu, hata hana PO box, nyumba yake iko karibu kuanguka, lakini katika ulimwengu wa kiroho huyu mchawi ako juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mchawi ataenda anunue kitu kwa duka na aje aseme lile duka nafunga, kama ameshika hiyo kitu, na kweli ile duka utafunga. Huyu ako chini. Halo, huyu ako chini, ako juu. Mchawi atatembea kwa shamba lako aseme ya kwamba hii mahindi imekuwa la huku ndani, anasema haya mahindi hatavuna, na kweli hautavuna. Huyu ako chini, ako juu. Na huyu mtu akiwa juu, akiwa mbele yako, huwezi fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fanikiwa kabisa. Na sasa wewe ukijaribu kujifurukuta, ataamsha maroho mengine huku ili yakupige vi. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa umefanya kitu chenye hujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa wewe ukiwa sasa umeambiwa kitu chenye hujafanya, hautakasirika. Unakasirikia nani? Ukikasirika lazima ukasirikie mtu. Utakasirikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia lile neno, nilikuambia ya kwamba Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi aliita malaika akasema, ni nani tutamtuma amdanganye Ahabu ili aanguke? Malaika akasema hivi, malaika akasema hivi, malaika akasema hivi. Akaamka pepo katikati ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Pepo alitoka akiwa wapi? Kwa huo mkutano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza, unasema utaenda, utasema nini? Pepo akatoa kwamba nitatoka na kuwa nabii wa uongo ndani ya wanabii wake wote. Utadiriki pia? Hey, enda ukafanye. Nani amesema? Mungu ndiye amesema enda ukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama mimi ni mtumishi, sasa shetani ameenda kwa Mungu, ameenda kusema yule mtumishi ako hivi na hivi, alafu anasema nikiona nikifanya hivi yule mtumishi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile anasema nikifanya hivi yule mtumishi ataanguka, halafu anakuja mke wangu anasafiri. Mke akishasafiri, alafu analeta mtu hapo, anaanza kusema fulani vile mke wake hayuko, ameongea na yule dada muda mrefu sana, hapo ni kama kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni huyu anaongea ama ni yule pepo alikuja? Sasa mimi nakasirikia nani? Huyu anayeongea ama yule? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikianza kesi na huyu, kwa vile yeye ndiye ametamka kwamba mtumishi lazima, mtumishi na dada fulani siwaoni wakiwa, kuona ile siku wamekuja tena ile siku ingine tena, yaani shetani anamuweka aone vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani anamweka aone vizuri kwa ile siku amekuja tena, ile amekuja tena, ile tena amekuja, huyu lazima kuwe kuna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile habari sasa ikishanifikia dada fulani ndiye amesema, na mimi nimuite polisi aje aseme na atoe ushahidi. Leo ndugu fulani ndiye amesema, na mimi nimuite polisi aje atoe aseme na asitoe ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye watakuwa wanapita watasemaje? Mtumishi ako pale kotini kwamba ilisemekana naenda na fulani. Hiyo jambo limefanya nini? Limekuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sababu shetani anang'ang'ana huyu mtumishi aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anang'ang'ana wale watu ambao wanamwamini wakibarikiwa wasibarikiwe. Kwa hivyo hili jambo likishakuja, mtumishi akasirika, atupe mabibilia, aseme kama hii ni huduma, wacha ikae. Hata kwetu nyumbani naweza nikahubiri. Kumbe Mungu alikutuma wapi? Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi nikisikia mtu amesema, mimi siwezi mkasirikia, na kasirikia yule aliyeacha huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa nyumba yako ukishaona mme wako amepanda ameenda juu, yeye muongeleshe vizuri, tafadhali mme wangu, kama nimekosa nisalimie. Lakini kule ndani wewe pepo na ung'ang'ana mme wangu, unamng'ang'ania, unamfukuza huko nyuma. Lakini mme wako unamwambia pole pole, nisamehe jamani, nimekosa. Lakini huku ndani ile hasira iko hapo, ukiweka hapa nje hakuna mtu ataamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita za kiroho lazima uziamini, lazima ujue chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mganga anatushinda, anaangalia mahindi inakauka, si ati ameangalia. Sasa ile ameangalia, ametamka rohoni kwamba huyu asivune. Na wewe saa ile yule anakugombeza, wewe mwambie au pole pole. Kuna mtu aliambiwa hata nitakuroga. Kuna mchawi alikuambia nitakuroga na akakuroga. Si ulishtukia tu umerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshtukia tu kumbe ulirogwa. Kwa hiyo inatakikana wewe ambaye unakuwa kiroho, saa ile mtu anakugombeza, wewe nyamaza. Na kunyamaza kwako unamwambia wewe pepo ambaye umejificha nyuma ya huyu, haya maneno si yake, ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyo pepo amekuja amemuingia. Sasa yeye mdomo wake unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sijui naeleweka ama sieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha si Mungu anisaidie, Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Ya. Tuseme si kila mtu anajua radio, TV, si ndivyo? Si kila mtu anajua radio na TV. Sasa tuseme wewe unapenda KBC. Unataka kuniambia sasa hivi unasikiza KBC, hakuna mtu anasikiza Citizen?
Kunaye.
Eh?
Kunaye anayependa Citizen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaangalia Ezekiel. Unataka kuniambia hakuna mtu anaangalia TB Joshua?
Kunaye. Yuko.
Kwa hiyo ni wewe ujue ni channel gani wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuchunguza channel ile, redio yangu na ile TV yangu iko na stesheni zote. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Iko na nini? Na stesheni zote. Haimaanishi vile mimi nasikiliza Ng'ang'a ati hizo zingine zilizimwa, bado ziko. Bwana Yesu asifiwe. TV ni ile mo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe unapokaa mdomo ni huo mmoja, unaweza ita mtu mpumbavu, unaweza sema umebarikiwa, huo huo mdomo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. We, ama huwezi tamka mjinga wewe, huwezi tamka, na si ni huo huo mdomo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo huo mdomo mmoja unaweza ukanena baraka na unaweza ukanena laana. Vile TV ziko, hizo chaneli zingine ziko. Usifikirie kwamba sasa ninakataa hizi chaneli zingine. Kwanza hata ukilipia Zuku utapewa zingine mpaka lugha hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hata jana nilikuwa naangalia, unakuta Wasafi TV. Najua hawa labda wameoga sana. Alafu ukiangalia hapo ndio utajua si Wasafi.
Ni wachafu.
Bwana Yesu asifiwe. TV imeandikwa nini? Wasafi TV. Ndio jana nilifungua hapo Wasafi, nione Wasafi ndio nini hii.
Wako.
Labda ni Wasafi. Unajua ukiona Wasafi unaona labda ni watakatifu. Fungua hapo kwa Wasafi uone. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo iko kwa TV yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata watoto ukiwaachia TV utakuta wamefungua Wasafi TV. Sababu wewe huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliookoka lazima kile ambacho unataka kutamka kabla hujatamka lazima ujioji ndio utamkie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajioji hii ama hii ni ile ya kumshusha tu mtumishi, ama hii ni ya kunishusha mimi, ama hii ni ya kupeleka. Ukishajioji unasema hii wachana nayo. Sababu hiyo channel zote ziko. Kutoka Citizen kwa habari mpaka ufike kwa channel zingine huko chini, kuna channel utapita hapa katikati mpaka ufikie ile ya kwa. Sasa hizi channel za katikati wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia mimi katika kuhubiri ninasimama na msimamo ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mstari na naamini sitawahi sahau, sababu niliambiwa huo ndio msingi wangu wa nini? Wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuje kwa Yesu, naye msingi wake ulikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17. Unajua kuna vitu kama wewe haijalishi uliokoka ukiwa kwa dini ama ulibatizwa ukiwa kwa dini, zingatia ule mstari ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia nini? Ule mstari ulipewa. Sasa usome ule mstari vizuri ndio ikuingie. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17. We, hamjapata? Tunaanza mstari wa kwanza.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo aliyosema Yesu.
Akainua macho yake.
Ubarikiwe sana. Amen. Nikupe mic. Ubarikiwe. Unajua unaposoma neno kunatoka chemichemi fulani. Ehe, tuanze vizuri.
Haya, Yohana 17. Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo aliyosema Yesu,
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba,
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao,
Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ili wote uliompa awape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe, Mungu wa pekee,
wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli,
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mimi Nimekutukuza duniani,
Mimi nimekutukuza duniani,
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Tulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakumba sasa hiki Yesu alikuja duniani ili watu wamjue Mungu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ili sisi wote tumjue Mungu wa pekee. Na mimi nikapewa kwamba yaani wote waliomwamini asipotee hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naunganisha na Yesu, naye aliambiwa kwamba akija hapa watu wamjue Mungu wa pekee, na ili umjue Mungu wa pekee lazima umuone katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unakuta chenye mimi ninahubiri ili wewe umjue Mungu wa pekee, ili utakapomwamini uwe na uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu yeye msingi aliambiwa utakapofika watu wanijue mimi Mungu wa pekee. Na kwa vile ni wewe umemtuma, na tuamini na huyo Yesu aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi za kichawi zinaendelea na bado zitaendelea mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu hawa wachawi labda waliwekwa kutuchonga sisi. Hawa wachawi labda waliwekwa ili kuna wakati wataokoka. Na mimi huwa sichukii mchawi kwa sababu ninajua kuna wachawi ambao wameandikwa majina yao ya kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui hilo? Ni mpya hiyo. Hiyo ni mpya. Kuna wachawi ambao majina yao yameandikwa watarithi uzima wa milele. Na wachawi kama hawa ni mtu atafanya uchawi, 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 sasa atafanya jambo likosa kufanikiwa, aseme leo naokoka, na haokoke kweli. Bwana Yesu asifiwe. Atasema leo ninaokoka. Akishaamua mwenyewe anaokoka, anakuaje na wokovu wako wa maziwa lala hapo? Anaingia katika uzima wa milele. Sababu yeye anaamini imani. Akishabadilisha imani ya kichawi aweke kwa Mungu, anaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hata Sauli alipokuwa akiua watu, Yesu akamwangusha pale kwa daraja, akaenda na akabadilishwa jina akawa nani? Paulo. Hakutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao majina yao tayari wameandikwa, na ndio maana tuko hapa tunatangaza, na ndio maana mimi nawaambia ninahitaji watumishi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kipawa cha uponyaji, sasa nitajuaje kipawa chako kama hatutembei na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Twende mahali nikwambie omba hii, nikwambie mahali ombea huyu, nikwambie ufanya hivi. Hiyo nitajua sasa huyu anaweza fanya nini? Kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kuna Mungu anasema, Mungu usinishushie kipawa, nipe kipawa. Kipawa upeleke wapi? Halo? Kipawa upeleke wapi? Si kila mtu ako na majembe nyumbani. Mbona hujakuja nao kanisani? Kila mtu ako na panga nyumbani. Kwa nini hujakuja nao kanisani? Sababu kila kipawa kuna kazi kinafaa kufaa. Halo, tumeelewana? Kama uko na jembe, unajua hii jembe ni ya kulima. Hata mimi nikiangalia naona hii, huyu mtu anaenda shamba. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuona na panga hapo nitashindwa, huyu anaenda kutafutia ng'ombe nyasi ama anaenda kufyeka. Sababu ninajua kazi ya nini? Ya panga. Sasa wewe unasema nipe panga, huna mahali unaenda kufyeka. Nipe jembe, huna mahali unaenda kulima. Jembe utafanyia nini?
Hakuna.
Nani atakupa jembe?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha niulize dada, Huyu mtoto umemlea, huyu uko naye, useme aanze kutafuta jembe lile kubwa unalima nalo, anataka kwenda kulima, nini utafikiria kwa akili yako?
Mkulima.
Huyu mtoto. Sasa tunataka kufikiria, acha kufikiria kiroho, fikiria kimwili. Utamwacha tu aende na jembe? Kwa nini umzuie? Atajikata. Bwana Yesu asifiwe. We jembe itakukwanza, akiguza hiyo jembe we jembe itakusababu hajafikia kiwango cha kushika jembe. Hata mtu hata wamwambie chukua hii jembe enda lima, palilia yale mahindi. Hata watu we mtoto unamwambia enda fanya, enda palilia, kweli
Nikashangaa. Andi.
ataenda? Kwani hataenda? Ataenda. Lakini sasa ni nini atafanya shambani?
Kung'oa mahindi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtu anasema jamani, niko na kipawa. Kipawa kinaweza kikapotea kwa sababu gani? Kwa sababu huna kazi. Hata jembe ukiliweka kwa nyumba miaka 4 litakuwa na kutu. Mpaka uwe na mjeo shamba unalima kila wakati, likiwa butu unanoa. Unalima kila wakati, likiwa butu unanoa. Ndio sasa utaendelea. Sasa ikaona kama hiyo jembe limeisha, Mungu ataangalia aseme huyu anataka jembe lingine.
Jembe lingine.
Sababu hii lingine amefanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua na wengine wanataka kipawa ya unabii waone maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anataka kipawa ya unabii aone, sijui aone majirani. Hiyo hutapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama akili yako nakwambia nataka nabii nimwangalie fulani, hiyo
Pata.
hutapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama roho yako inasema nipe unabii nifanye kazi yako, Mungu ndiye atakwambia enda ombea fulani, enda ombea fulani, enda ombea fulani, enda ombea fulani.
Fulani.
Ama saa ile uko kwa nyumba umesema ah, leo nimechoka, mtu hodi, naomba uniombee. Sababu umepewa na uko tayari kufanyia kazi.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa hata hakuna mtu amekuuliza ushauri, bado unataka kipawa. Utapata?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima huku ndani uwe na shauku ya kutumika na kuwe na mahali unafaa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikija kwako na masufuria na gas na vikombe, utaniacha tu niingie jikoni nipike? Kwa nini? Na nimekuja na sufuria zangu.
Si utanipea nipike.
Eh?
Unipe nipike.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ulikuwa umebandika chakula chako, mimi nimekuja na gasi na sufuria na nina kwako nyumbani. Utaniruhusu tu niingie jikoni nipike?
Upiki.
Na hata kama utaniheshimu kulingana na kiwango, lakini roho unasema leo mchungaji ana nini? Ona sasa hii mchungaji ana nini?
Anani?
Sababu si hili jambo la kawaida linafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa Yesu Kristo alikuja ili sisi tumjue Mungu wa pekee. Tukishamjua Mungu wa pekee, hapo ndio tutapata uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wanakuwa juu kwa sababu wanamtumikia shetani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Wanamtumikia nani?
Shetani.
Shetani vizuri. Shetani akimwambia haribu shamba ya yule, ako tayari kuharibu. Haribu duka ya yule, ako tayari kuharibu. Haribu mtoto wa yule, ako tayari kuharibu. Wewe mwenyewe hauko tayari kuomba, lakini unataka kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, utapewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Niliwaambia ya kwamba akili yako ndiyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako ndiyo wewe. Kile unafikiria, huyo ndiyo wewe unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna siku niliwafundisha hapa nikawaambia Tunataka watu wa Super Power watoe sadaka ambayo inanena. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawafundisha ya kwamba ukitoka nyumbani na sadaka yako kwamba unamletea mtumishi, itaenda kwa Mungu kama ulikuwa unaletea nani? Mtumishi. Labda umeniona kiatu yangu imeisha, umekuja na sadaka kwamba sababu kiatu yangu imeisha, ile sadaka itaenda mbele za Mungu kama kiatu ya mtumishi.
Ya mtumishi.
Na kuna sadaka ambayo utasema hii inaenda kumtolea Mungu, itaenda mbele za Mungu kama sadaka ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila umefikiria, kwa hiyo nikisema niwalazimishe watoe pesa fulani, hiyo pesa utatoa, lakini mtumishi anaona vile ugumu. Sasa ile sadaka itaenda mbele ya Mungu kama malalamishi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo unajua hujaambia mtu, ni siri yako tu, lilalamika ndani. Mtumishi anasema tutoe hii pesa yote, itatoka wapi? Alafu bahati na kuangukia unatoa. Sasa ile sadaka itaenda mbele za Mungu kama malalamishi.